Hii ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 10 Afrika Mashariki, ambako unasikiliza Baraka1 TV ya tarehe ngapi? Tarehe 4 za mwezi wa pili 2025 na moja kwa moja tutakwenda kusikiliza mahojiano ambayo tumeyafanya na mchambuzi wetu kutoka nchini Marekani, ambayo tulikuwa tuna mambo mengi ambayo tumeyadiscuss. So kumbuka tu kwamba operation yetu bado iko inaendelea. Kwa hiyo ungana na B1 TV kwa kuweza kusupport hii operation. Namba hizo hapo ili tuweze kuwasiliana, na kama pia utakuwa uko na maoni na mitazamo, tuma maoni yako na tutakwenda kuyasikiliza majira ya saa 12. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, na moja kwa moja bila kupoteza muda sana, tuende tusikilize mahojiano haya.
Jambo moja hapa natakiwa niweze kuuliza pia. Unaona Goma sasa, Goma sasa hivi kunapitia wakati mgumu sana.
Aha.
Kuna baadhi ya Wakongomani ambao walijitokezaga kuwapokea M23, mais sasa hivi M23 biko naingia mu mapiage, RDF wanaiba mali, banavusha ngambo ya Rwanda.
Ah.
Unagisa liko nenda.
Ah.
Sa, kitu kama hichi unaweza kuongea nini?
Banani ba M23?
Ba M23 RDF wako wanaiba, wanabeba ngambo ya Rwanda.
Si ni Banyarwanda, si ni Banyarwanda papa. Ni Banyarwanda. Sio bandugu yako bale, ni Banyarwanda wako naiba na beba Rwanda. Endelea. Endelea papa.
Sasa nilitaka ni message gani yenye labda unena lancer ku population yote ya Goma yenye itakuwa iko na kusikiliza pia?
Sikuka. Mbo. Mimi message naweza nikalancer ni hii. Oh la la. Réseau imecha ime. Okay, hello.
Nakusikia? Nakusikia.
Chenye naweza nikasema kwanza natoa kwanza pole. Pole sana kwa kuwa ni bandugu yangu, kama vile hakuna mtoto wa Goma, hakuna mtoto wa Uvira, hakuna mtoto wa fasi popote pale au wa Bukavu au wa wapi. Sisi wote tuko na damu hii moja. Kitu kenye naweza nikasema, bandugu yetu ba wazalendo, bandugu yetu ba wazalendo beko napigana, bajikaze, Mungu aendelee kuwapa huyo moyo wa kuendelea kupigana hiyo vita. Cha kwanza hicho. Kia pili, bawe très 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 attention na mamedia za Rwanda, kwa sababu Rwanda iko na manipulation mingi, iko na manipulation za kupitia munjia za sumu. Unaona, iko na manjia za mingi za kufanya. Banaweza kupitia mu machakula, banabaletea nyama, par exemple ngombe na kufa kule, banakia kuiuzisha pale. Mwe mnakimbilia mnanunua nunua zile nyama, zile nyama zinabamaliza. Hiyo ni njia ya kwanza. Ya pili hiyo. Njia ya tatu, madawa, pombe. Madawa, pombe zinatoka Rwanda zinaingia pale, ukikunywa moya au nakunywa mbili, nona lala unamalizika, unakufa. Unanisikia? Hiyo ndo message nataka napendelea kulancer. Ingine message inahitajika tufanye maandamano ya kufukuza radio international zenye ziko zinatumika Mkongo. Ya kwanza nilikutumia message. Ya kwanza radio international tunapaswa kufukuza France 24 na Tele 5 Monde. Zile radio tunaomba kuzifukuza Mkongo. Kwa sababu gani? Hizo radio ziko na manipuler guerre yenye ko Mkongo. Banatangaza kama vile wenyewe kwa kutere wako napigana na bao habako bao ndio ko napigana. Unanisikia? Bako bana aggraver problème ya Congo kuonyesha kama Rwanda ndio iko na songa mbele.
Nakusikia.
Na orke Rwanda haisongi mbele. Uko unanisikia?
Nakusikia.
Rwanda haiendi fasi. Meba bako wanaendelea Banaipamba maneno ya Rwanda kuendelea, banaipanda pamba mudunia ke bao ndio bako wanakamata fasi fulani, bao ndio wanapigana hivi na hivi, or que sio vile. Unanifuata? Hiyo ni message yangu ya tatu.
Nakufuata.
Message yangu ya ine, unasikia si nimesema Radio International, Tele 5 Monde, BBC, hizo maradio ni kuzipatia kasopo. Wastahili kutangaza kitu kenye hawakuona, na wanapaswa kutangaza kitu kenye kimesemewa na radio za kwetu. Hapana kwenda kutangaza vitu wenye haviko vinafanyika Mkongo. Unanisikia? Halo?
Nakusikia, nakusikia. Nini nakusikia?
Ingine swali ni hii. Nilisema kuhusu jia ya mnyama, kuhusu jia ya chakula za kutoka Rwanda bawe hangi.
Sawa. Na hili swala nyeti, swala kubwa ni hili la uporaji na wizi ambao uko unafanyika na majeshi ya Rwanda, wanaiba kisha wanapeleka Rwanda. Na hii yote ilitokana na population ya Goma gisi saba likuya bakabapokea. Kuko message gani pale mu entité zingine swate zenye haziangukia mui shida?
Kenya kiko eko tu pale ni kupigana tuwafukuze wasiendelee kutupora. Ndio message hiyo. Tupigane tuwafukuze wasiendelee kutupora. Na tena kupigana yenyewe. Tustahili kupigana, tunashafika Rwanda tena turudie nyuma. Hiyo ni kukokota vita ndefu. Unaona? Tujitolee moya kwa moya, tuendelee kupigana ili tuwafukuze, tubaki na nchi yetu. Kama tutaacha tunamtoa huyo mshenzi, tukimtia mtu mwingine mwenye atakuwa aliye na Kongo. Hapana kwenda kutia wengine mtusi pale. Ukitia mtusi pale ujue kama vita haitaisha. Atafanya tena cooperation tena na ba multinational, ba imperialist, atafanya nabo tena madili, vita inaendelea. Inafaa kwenda kufanya dili, inafaa kutia mtu pale muhutu. Na mwenyewe anapasha kwenda pale asikuwe civil, asikuwe soda. Asikuwe civil pale. Mtu anapasha enda pale tena kwa utawala wa Rwanda. Anapasha kuwa soda.
Eske itawezekana kabisa kwa population kutoka Kongo na kuingia Rwanda kama raia na waweze kuangusha serikali ya Paul Kagame?
Inawezekana. Wao usikii Burundi kule kama unapitia kule fasi kwa tulikuwa makambi kule. Mangambo za Muyinga kule. Kama unapitia kule Ngozi. Ngozi kule kote wanaanza basoda basha kwa kumpaka ya Rwanda. Bamwa wanapitia Ngozi, bangine wanapitia kule Magisenyi, bangine wanapitia fasi wanaitaka Butare. Rwanda deuxième vile ya Rwanda wanaitaka Butare. Mimi nilifikaga hemo. Wakati walitupiga kubwa walituiba tukaenda kule. Mimi nilifika kule Rwanda fasi wanaitaka Butare. Sasa unachomokea Burundi fasi wanaitaka Ngozi. Basoda ya Burundi wanachomokea huku Ngozi. Banaenda kutanana sana basoda ya Kongo, bawazalendo. Bawazalendo bamwa wanavuka Burundi banaenda kuingia kukamata pale Ngozi pale. Mu province wanaitaka Ngozi. Banaenda kuingia mule, wanachomoka mule na basoda ya Kirundi. Banaenda kukutanana na watatoka Bukavu. Si wataiponda Burundi na Rwanda yote. Pia kufika wanaiponda.
Sasa
Bakamata basoda ya Sud Afrique, banabaingiza pale Ngozi. Banakamata Bangole, banajichanga bote. Banaingia Ngozi. Banaenda kutanana na kutoka kule Kongo. Bataingilia Bukavu, bataingilia kule Goma. Baenda kutana si Rwanda yote banaibomoa. Yote ni kuibomoa.
Sawa. Sasa kuna swala lingine pia, kuna baadhi ya vijana ambao wako wanavunjika moyo na wanasema kwamba kitendo cha serikali ambayo iko madarakani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati wa kula wanakula wao na watoto wao, kisha wakati wa shida kama hizi ndio wanafere apele kwa bajene bajanrole mu arme na mu wazalendo juu ya kutetea taifa, tandis que ebo watoto yao biko nje. Ili pia unaweza kulizungumza vipi?
Unawaambia nini hao vijana?
Ili hilo naweza nikalizungumza hivi.
Aha.
Hivyo vyote tumeviona. Tumeona kama tumechaguaga vibaya. Unaona? Na hatukuchagua vibaya, tumepewa naye. Na hivi iko na hiyo nia ya kusema kama nchi anataka kuitoa mwa hii shida, tunaweza kuvumilia kwanza, tutoe kwanza nchi magumu yenyewe iko nayo. Yeye ameingia kutawala kweli, amekutana nchi iko na mahistoria za mbaya. Unaona? Sasa shida yenyewe iko, hatuwezi tukafuatilia hiyo mambo ya kusema kama batoto wao wako nje, batoto wao wanakula, yeye siko mule. Batoto wao wako wanakula, sisi hatuko tunakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi iko amo magumu. Unaona? Sasa tutaendelea kubakia bila sisi kula. Pomwe kwanza nchi tuipiganie, tuitoe kwanza mwa ile magumu. Kisha tuangalie sasa kama bao bataendelea banakula bo wenyewe. Unaona? Ndo hiyo ndo onyo. La pigania nchi tuitoe kwanza mu magumu. Tu hutasema nguko muinchi yako babo ko banakula, batakula nabo nini? Wakati wanasha tunyang'anya nayo wataenda wapi? Hatuna nafasi nyingine ya kwenda. Na sisi huku Marekani utaweza kusikia leo bananifunga, leo bananikamata, wananitupa huko. Ndaenda wapi? Ndarudia kwetu. Angalia. Kwa hiyo unafanya ni mchezo. Oh, vitu viko nguvu hata na huku Marekani kwa tuko leo. Bako nafukuza watu. Sasa ndaenda wapi? Ndaenda kwenye iko kwetu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo vijana wote watu wazima ni lazima wasahau kwamba viongozi walifanya hivi, tupigane kwanza, vingine vitakia apres.
Hiyo mambo ya kusema bako banakula sasa, banaona sasa, banaona bishashindwa, ndio sasa banakuja sasa kutuambia si ba vijana twende.
Ndo wanatuita sasa tupigane.
Banabaambia muingie mukijeshi ili mujikomboe, mtaendelea kuishi nani mutumwa. Hatustahili kuendelea tunaishi mubutumwa kama nchi kama Kongo. Unaona?
Na kitu kingine sasa, Corneille Nangaa yeye eske ni malaika? Akichukua utawala ndio Kongo itakuwa paradis ama ndio Wakongomani watakuwa wanakula mabomba zitakuwa zinatoa maziwa na mikate itakuwa inaanguka kama mana barabarani ama
Sikiliza vya Corneille Nangaa. Nangaa yeye ni duru. Yeye ni duru. Nikwambie buduru mwenye ko nabo ni hubu. Weye ulikuwa president wa commission electorale Mkongo.
Seini.
Si vile? Mimi na sijui kama nadanganya.
Ah, ni kweli, ni sawa.
Sasa unaenda mkirebelio. Unaenda kuokota kwanza. Benyewe wanakupatia burebelio kwanza, unajua kwanza ni baasi wa nchi. Benye uko na kukutana nabo, unajua kwanza ni baasi wa nchi. Unajua gisi kwanza gisi waliingiaga Mkongo. Balukia na nani? Si balukia na Laurent Desire Kabila. Laurent Desire Kabila bakumugeuka bakumuua. Sasa ye Nangaa ndio atakia kubageuza atawatoa.
Yeye ndo anakuwa malaika.
Hawezi weza kubatoa. Uko unaniona, unanisikia? Hawezi kubatoa. Kwanza yeye batamukunja kama karatasi. Juu haiko soda, hana kijeshi, hayubi ya kijeshi. Unaona? Mtu anaingiaga mkitu muvitu. Sasa yeye akimpatia madaraka atageuza vya Rwanda. Atageuza nini?
Iko nasema benye iko nao sio Wanyarwanda ni Wakongole?
Hakuna. Iko mongo sana. Iko na wakongolewa. Ile ni politiki iko natumikisha. Si ni politiki iko natumikisha. Uko unanisikia?
Nakusikia.
Ni politiki iko natumikisha. Benye iko natumikisha Banyarwanda. Iko natumikisha Bakongomani wa wapi?
Benye biko nakamatwa ku front, benye biko nakamatwa ku front, mbona habiko, mbona habana sura ya Kikongomani? Na bangine benye ko nenda nakamata kwa nguvu batoto wa masomo.
Nangaa Nangaa
Eske hiyo ni sheria? Iko na sheria. Kwanza ni wa kufunga. Watamfunga kwanza.
Aliingia mkope ya watu. M23 ilikuwa iko na existe avant Nangaa, Kagame alikuwa avant Nangaa, naye anaenda ingia mkope ya watu.
Ndio niko nakwambia yeye ni duru. Iko anafanya vitu wenyewe hajui. Unaona? Haiko vile ndio wanafanyaga politiki. Unaona? Yeye haiko vile ndio wanafanyaga politiki. Ingekuwa kuna besoin kufanya politiki, hangeenda kujiunga kule na ba M23. Hapana. Yangeunga resistance yake kama yenyewe. Yenyewe ilikuwa hapa France na Belgique. Tulikuwa na resistance kubwa hapa Belgique na France. Banaita Apareco. Apareco. Unajua president wa Apareco? Unamjua?
Ni nani?
Banamuita, alikuwa ministre wa defense wakati ya Mobutu. Banamuita Honore Ngbanda. Njo mwenyewe alitufundisha sie politiki.
Amkukuwa na marehemu Christian Malanga?
Christian Malanga? Hapana. Hapana Christian Malanga.
Ah, okay. Sasa
Lakini inaweza wezekana alikuwa mbele yangu labda akatoka. Anaweza kuwa alikuwa emo akatoka. Anaweza kuwa alikuwa emo akatoka. Juu mie niko wa nyuma nyuma, mimi niliingia emo ilikuwa mu 2017 ndio niliingia mwa Apareco.
Sasa kuna hili swala hivi. Hivi ni historia ndo inatupeleka ama ni kawaida ili mtu aweze kuacceder ku pouvoir mpaka aingie mu rebellion? Uone kama hii akina Nangaa ikifaulu, ina maana sasa itakuwa ni culture mu Kongo, ili uchukue pouvoir il faut uende mu rebellion, na rebellion ni wapi? Uende uonane kwanza na Rwanda. Hii itakuwa hii.
Havitawezekana hivyo. Hivyo vitu vyenye uko unasema papa haviwezi vikawezekana. Haviwezi vikawezekana. Nangaa achukue pouvoir Kinshasa. Inaweza kuwa ni ndoto ya msazi. Inaweza kuwa Felix Tshisekedi naye hana akili sawa. Nangaa achukue pouvoir kwa Kinshasa.
Lakini tulisema hivyo pia, tulisema hivyo kwa yeye kufika Goma kwamba hawezi fika Goma, lakini leo iko Mgoma. Nini kifanyike? Nini serikali inafanya juu ya kuzuia haya mambo yasiendelee?
Sikiliza nikwambie pale kidogo. Sikiliza nikwambie pale kidogo. M23 iko Goma, haiko Goma yote.
Of course ni habari ambazo tunazitoa kila siku pia.
Na hata maradio international zinasema kama haiko Mgoma yote. Unaona? Ziko baadhi ya parti moja ya Goma. Ndo kwenye bakwa, lakini sasa habakamati Goma yote. Habaimiliki yote. Be, ingine sasa swali ni hii. Tshilombo asikale Kinshasa ako na Zubara. Kule ngambo ya kwa Denis Sassou Nguesso kule. Kuna bamilisi. Kuna bamilisi kule Kagame alisha ako na jaza kule.
Kongo Brazzaville hilo pia linaeleweka.
Hiyo mwikale mnajua ile ngambo ya kule Makongo Brazzaville kule. Ni ya kudestabiliser Kinshasa. Msikale kale tu muwe mnajua na hiyo habari.
Hilo linaeleweka, linajulikana.
Sasa
Na juzi tumewakamata wa Faransa na wa Marekani ku Fleuve Congo, ku nani, ku bichi ya Ngobila, pembezoni mwa Fleuve Congo walikuwa na mabunduki.
Tunasikia. Uko na besoin kufanya bafanya coup d'etat, bapige, baache wanaua wanaenda.
Ndio gisi, ndio gisi iko hivyo.
Abajendea. Ni kuwa hangi kabisa coup d'etat.
Kwa hiyo
iko na pangilia baba wafanye coup d'etat.
Una message gani kwa president na clique yake?
Mie clique message mimi niko nayo.
Mimi naweza sema kama mzalendo kabisa, cha kwanza ekuwa natuambia tufungue macho. Yeye anasema kila mkongomani kwenye iko ajitetee mahali alipo, ila afunguke macho, asikae ako najitia urafiki na Denis Sassou Nguesso, ke Denis Sassou Nguesso tamchungia usalama, hakuna. Unaona? Kenya tafanya bajeshi bawe wengi hapo Mkinshasa bakuchunga usalama. Na tena Ibrahim Traore mwenye iko kule Burkina Faso amesema hivi, wamupe Jumaa hii moja, yeye atakuwa shamaliza vita ya kueste ya Kongo. Leo hii hakusema, alisema jana. Jana Ibrahim Traore jana alisema yeye Tshisekedi ampe Jumaa moya, yeye atamaliza vita ya kueste. Kwa nini iko nakatala kujiunga naye ampe wajeshi wamalize vita kueste? Hiyo ndo swali yangu hiyo, namuuliza president mwenye kwa Kinshasa.
Unampa
Cha pili, tuko na barisi, tuko na bashinwa, tuko na bakoreye, tuko na Corée du Sud ya Kim Jong Un.
Corée du Nord
itaweza kutusaidia bajeshi, tunapigana une fois pour toutes, tunamaliza vita Mkongo. Kwa nini iko na hésite hésite? Pourquoi iko na hésite na hésite hésite? Oh, iko na chunga, oh SADC, oh l'EAC, EAC takia EAC, ile vyote vile ni kupoteza muda, hakuna kenye batabadilisha. Bale bote bale ba EAC bako pamoja na Etats-Unis. EAC iko pamoja na Mfaransa. EAC iko pamoja na Union Européenne. Wote naambia batakugeuzia nini?
Hakuna.
Njoo niko nakwambia sasa. Ibrahim Traore, Assimi Goïta wa Mali, wa nani
wa Mali.
Wa Mali. Tunaenda sasa kwa nani, kwa mwingine nani?
Abdulrahman Tchiani.
Wa nani wa Niger.
Abdulrahman Tchiani.
Abdulrahman Tchiani. Balifanya nini bao? Balikatala mabitu byawe, mamikataba bakabikatala. Bya Amerika, Union Européenne.
Kunywa maji kwanza.
Bakabikatala byabo.
Kunywa maji kwanza.
Bya mamikataba.
Hauna maji pale pembeni.
Subiri. Bya mamikataba bakabikataa.
Nasema
Hey.
Naona kikohozi kama kinakupiga, hauna maji pale juu, tuko direct hivi kwa Baraka1 TV.
Hey. Sasa kikohozi kisha pita, sorry.
Okay.
Sawa. Sasa hao wote hao walikataa mikataba ya Union Européenne, wakakataa mikataba ya nani ya Amerika. Wakaikataa. Ya kusema sema watapiganisha bakuye bao bakisaidia ili batoe ba terroriste wenye walikuwa kule nani Musaheli. Balijikatalia. Bao balifanya nguvu, bakamuunga Murisi, bakamuungana na Mukoree, bakakuya na Mshinwa, bakakuya bakapiga bashenzi bakakimbia. Unaona? Na akafika na bafukuza, alifika na bafukuza. Alifika na bafukuza. Yeye hana macho, haiko naona. Siko naona. Sasa kitu kenye sisi tunataka na sisi atufanyie hivyo. Aachane na Mfaransa, aachane na Mubelgi. Mubelgi. Bale ba Belge abatatusaidia kitu.
Okay.
Mufranse ba Faransa abatatusaidia kitu. Kwanza relema wenyewe vinastahili ni kubafukuza. Tubafukuze batoke, ndio wenyewe biko hapo. Na kama ako na zubara batamuua. Iko na hésite hésite, ndio batamuua mwa hivi.
Iko najitia aseme ngo ni barafiki, anabaonesha meno. Banamuita naenda, banamuita naenda. Batamunongoa yulu mundege. Kama iko naenda kuwaonyesha meno anasema ni rafiki yake.
Okay.
Hakuna burafiki. Ibrahim Traore alisemaga hakuna burafiki na aba batu. Hakuna burafiki nabo. Uko nanifata?
Na kusikiliza.
Hakuna burafiki na aba batu. Aba batu banatuona kama vile minyama. Huwezi fanya urafiki naye, utafanya urafiki naye par interet. Interet zake akishana anazifikiria, akishazipata basi. Inaomba sasa bakufe.
Okay.
Sutaona huyu mshenzi mweko anatupiga. Siku atatoka, utaona sasa watamfanya. Unadhani batamukamua. Unadhani batamwacha? Batamukamua huyu mshenzi mweko anatupiga hapo Mkongo. Si ni rafiki yako? Usubiri siku si wanaanza kumgeuka. Usubiri. Na tukisha wafukuza mule ba Faransa na aba batu ba hapa. Tukiwafukuza hapa batu ba hapa na Mfaransa. Na Mfaransa na Mbeli Europeenne yote tukifukuza mule mu Afrika au Mkongo, utaona si watamnao. Bataanza kumunawa pale, bataanza kumunawa.
Okay. Bo, sawa sana na nakushukuru kwa muda wako. Nafikiri tunaweza kuishia hapa kwa leo.
Mbo, tunaweza kuishia hapo, lakini nina pongeza wa ndugu zangu kabisa wa kwetu Uvira. Kwetu Uvira, Fizi na Fizi, Uvira, Mwenga. Fizi, Uvira, Mwenga. Batu ba Fizi, Uvira, Mwenga. Ninapendelea niwaambie kitu kimoja. Basifikirie kama kukimbilia Burundi, kukimbilia Tanzania au kukimbilia Rwanda aseme njoo mnapata amani. Hapana. Kongo tulikimbia, tukakimbia, tukakimbia, lakini hatukumaliza vita. Sasa benye Batanzania balipiganaga, balikuwa wanapigana vita na banabakia mwinchi yao. Basi sema mwenyewe ko nje mwana kimbia ndio takia kwa kukomboa nchi. Hapana. Babakie pale, kama tutaisha tuishie pale pale. Unaona? Babakie pale, tukipata kidogo tunasukuma. Tukipata kidogo tunasukuma ili wasaidie kukunywa maji, bapate sufuri ya kuendelea kupigana. Lakini kusema aseme ngu tutawasupport bao bakimbie, mwingine waiache yeye yenyewe. Hiyo hivi hatuwezi tukawasupport kwa hivyo. Unaona? Na tena ni kufunguka macho. Mtu mubaya anaingia, pana ripoti kwa nyumba kumi, pana ripoti kwa chef de quartier. Ili naye apane ripoti naye.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Ndio habari hiyo nipenda kumalizia hapo.
Okay, sawa sawa.
Bajikaze roho, bajikaze kabisa, bavumilie.
Okay.
Asante.
Sawa sawa, asante sana, tunakushukuru.
Ndio, asante.
Asante sana, tunashukuru ndugu mtazamaji kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Kikubwa ni kushare, kusubscribe pamoja na kulike B1 TV, na hivyo utakufanya uwe wa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Namwona Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Rajau Papi kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonne Butoto maarufu Meshaki kutoka Michigan, USA, Kiza Salum kutoka USA, Mashaka Ayamba kutoka Akron USA Ohio, pia Asani Ramadhan kutoka Indiana USA, Elisha Nairobi Kenya, Emmanuel Mang'ombe, wote hawa wakiwa wanasikiza Baraka1 TV, bila kusahau pia Ankis Kandeze pamoja na Da Feza kutoka UK. Hii ni Baraka1 TV. Nafikiri operation yetu bado iko inaendelea. Tumia hizo namba hapo kwa ajili ya kuwasiliana mengi na zaidi. Tukutane kwenye maoni yako hiyo majira ya saa 12 Afrika ya Kati, saa 1 ikiwa ni Afrika ya Mashariki. Hii ni Baraka1 TV.